Shalom, shalom team Safeguarding. I hope you guys mko sawa, mko freshi. Safeguarding Officer Jeff, I'm good. Just to let you know that we are dropping a video today about boy child supporting girl child. Tunataka kuongelelea kuhusu hii issue ya the trending bishop, Bishop Johanna, na venye boy child wamekuwa wakicheka kwa mtandao. This is not funny, guys. So tumeweza kurecord video na kuna a lot of women around the world ambaye wanalalamika, ambaye wanasema boy child hawajawasupport, wanacheka kwa mtandao, wanaona kama hii ni funny and it's not funny. So we've done a video that we are asking boy child really to kuwa sensitive, tujue what is happening. We must be able to support girl child. It's as simple as that. Hatuwezi kuwachekelea. So mtu wangu, tafadhali log in, utaona katika hii video tumesema what time hiyo video ita drop. Ita drop in a few hours, so please ensure your notification bell is on ili tuweze kuja kusaidiana. Kazi ya kulinda na kutunza familia ni ya kila mmoja wetu. We must support our families. We must support girl child. Girl child must support boy child. Lazima tu support watoto because that is what we do. Family is a unit. When one part inaumia, things are going to be dysfunctional. Na watoto ambaye wanalelewa in dysfunctional homes cannot be functional. They will be dysfunctional. Na kwa sababu tunataka watoto wetu walelewe vizuri na wakuwe vizuri, we must have stable homes, watu wangu. So tafadhali tune into this video and utapenda. Asanteni sana. I hope pia ningeomba Bishop Johanna atune in na bibi ya Bishop Johanna ule ambaye ni myouth huyu ambaye alikuja na akaongea na akasema yeye ana stand na bwana yake na anamsupport yeye na familia yake wanamsupport. Wewe bibi ya Johanna, ningependa uelewe ya kwamba kuna mama pahali saizi ambaye anaumia roho. Kuna mama pahali ambaye anapitia magumu sana, watoto wake wanapitia magumu. So ni vizuri saa zingine tukuwe sensitive, hata wakati unakuja kwa mtandao unaongea, jua kuna another woman like you that is going through quite a hard time. I'm not here to lelesha, but sometimes we just have to be a bit careful what is going on. Hata kama unasema wewe unamsupport, but pia ni vizuri unarusha words hapo, unasema, "However, I understand about what that woman may be going through and I sympathize with her." So, ni vizuri just be a little bit sensitive to your sister, ni vizuri. So but anyway, watu wangu, please tune in and definitely I will see you in that video.